Na Mheshimiwa Abdulaziz Mohamed Abood, mbunge jimbo la Morogoro mjini, tunaomba utumie dakika 3. Atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Kalogeres, mbunge jimbo la Morogoro Kusini, dakika 1 kusalimia. Atafuatiwa na Mheshimiwa Shabani Hamisi Taletale, mbunge jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, dakika 1. Baada ya hapo tutaendelea na waheshimiwa bunge wa viti maalum. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Aboud, karibu sana.
Morogoro oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Bado bado. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, Waheshimiwa mawaziri, manaibu waziri na viongozi wote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru sana kwa kuja kwetu leo hii Morogoro. Umetufanyia mengi sana katika manispaa yetu ya Morogoro. Ulikuja mwenyewe mwaka 2020 ukatukabidhi ilani, na kweli Mheshimiwa Rais, ilani umeifanyia haki na umeitendea haki hasa. Mheshimiwa Rais, katika manispaa ya Morogoro tumepata miradi kwenye elimu, afya, maji na miundombinu. Lakini Waswahili wanasema unapomwona jumbe mweleze shida yako hapo. Mheshimiwa Rais, katika miundombinu tuna matatizo kutokana na mvua kubwa zilikuwa zinanyesha Morogoro na mikoa mbalimbali, nadhani Tanzania na nchi zingine duniani. Imetuharibia sana miundombinu katika manispaa Morogoro. Na tumepata pesa za dharura bilioni 3, lakini bado tunaona haziwezi kutosheleza kupunguza matatizo haya. Ila Mheshimiwa Rais, tunakuomba tuongezewe bilioni 2.7 ambazo zifike bilioni 6, maana tulipewa bilioni 3.3 ili tuweze kukamilisha au kuondoa hii kero ambayo ilikuwepo sasa hivi. Mheshimiwa Rais, tuna kero nyingine bado, si kero in such, lakini nikupongeze kwanza katika hospitali yetu ya mkoa. Hospitali ya mkoa, Mheshimiwa Rais, katika wodi ya wagonjwa mahututi kwa watu wazima, watoto, Mheshimiwa Rais umetutendea haki pale. Kuna vifaa kila aina. Yaani mgonjwa akilazwa Aga Khan na akilazwa pale hakuna tofauti. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana wananchi wa Morogoro. Ila hospitali ya rufaa ya mkoa imezidiwa nguvu. Tunaomba tupate hospitali nyingine ya rufaa ili iweze kupokeana na hii nyingine kuweza kuwahudumia wananchi wa Morogoro na wa sehemu mbalimbali ambao wanaotoka karibu na mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwenye mradi wa maji. Tuna miradi 7 ya maji ambayo imeanza kazi 4, bado 3, lakini naye ndugu yangu mdogo wangu Mheshimiwa Aweso, Mheshimiwa Rais, yani waziri huyu hata usiku anakagua maji. Kazi anayoifanya, ushirikiano anaotupa, hii miradi sasa hivi inakwenda kwa kasi. Nadhani juzi Lukobe maji yameanza kutoka na yanaelekea, tunaomba kasi hiyo iendelee ili maeneo mengine yote yaweze kutoka maji. Mheshimiwa Rais, tuna mradi mkubwa wa maji bado wa bilioni 185 wa AFD ambao bado kidogo unasuasua, lakini Kwa taarifa nilizozipata mwezi wa 10 watasaini ili uweze kuanza. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaomba msisitizo wako kwenye hili ili wananchi wa Morogoro waondokane na shida ya maji. Mheshimiwa Rais, kwenye nishati pembezoni mwa mji bado kuna tatizo la umeme, lakini nimeongea na Mheshimiwa Waziri hapa, naye ameniambia atalifanyia kazi hilo, lakini nimeona niliseme ili lichukuliwe uzito zaidi kuweza kumaliza pembezoni mwa Morogoro kupata umeme. Mheshimiwa Rais, la mwisho niseme tu nakushukuru sana sana kwa kuja kwetu Morogoro. Najua mgeni akija mwenyeji anapona. Mimi naelewa nilioeleza haya nitapona, na wananchi wa Morogoro watapona. Na tunasema mitano tena kwa Morogoro. Morogoro wala usije kwenye kampeni. We huku tuletee vitabu vya ilani wa 25 tu. Tunamaliza kazi. Kazi imeisha. 2025. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Abdulaziz Abood.